Mtazamaji na mfuatiliaji wa maudhui ya kispoti, mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club almaarufu kama Mchungaji, ambayo kwa hivi sasa ni shabiki ambayo ana hisia kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sport Club na ana ushawishi kwa namna moja au nyingine. Mchungaji, mambo vipi?
Mungu ni mwaminifu sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mchungaji, tuanze hapa. Jonathan Ikangalombo kwenye performance bora sana Ikangalombo leo.
Mchezaji wa kawaida sana. Ni mchezaji wa kawaida sana. Si mchezaji ambao unaweza kusema kwamba kwanza dakika hizo ingia, huwezi ukatathmini kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kuwa tishio, hapana. Kwa dakika hizo ingia na tulivyomuona ni mchezaji ni kaliba na wachezaji ambao wako kwenye timu za Simba na Yanga au ligi kuu kwa jumla. Ni mchezaji wa kawaida.
Kwa Simba na Yanga.
Ni mchezaji ambaye kaliba yake ni sawa na wachezaji walio kwenye ligi kuu, walio wengi. Nimemuona ni mchezaji wa kawaida sana. Labda tumpe mechi tuje kugundua kwamba ni mzuri zaidi au vipi. Kwa dakika zile huwezi ukasema kwamba eti jamani bora sana, huwezi. Dakika ni chache sana. Tumuone dakika 45, tumuone dakika 90, ndio kupata kwamba ni mchezaji mzuri au vipi. Kwa dakika zile huwezi kusema kwamba mchezaji ni bora.
Kwa mikimbio mchungaji, nyota njema huonekana asubuhi. Ikangalombo tunaona mikimbio yake kama kisinda hivi.
Anaonekana kwamba ana kitu, lakini bado tumpe muda. Mtu tumpe dakika 45, tumpe dakika 90 ndio kugundua kwamba huyu ana kitu au hana. Sasa hivi ni mapema sana. Na haiwezekani mechi moja ukasema kwamba mchezaji ana uwezo mkubwa. Hapana, ile ni kumsifia. Alafu mwisho wa siku sasa akashindwa kuleta kile. Kama ulivyomsifia yule alivyokuja huyu Tolu wa Yanga, Boka sijui.
Ibete.
Sifa zilikuwa kubwa, alafu tunachokiona ni tofauti. Ikafikia watoto akasema afadhali Joyce labda anaweza akapa kitu kaofa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunahitaji tumuone tena na tena ili tuweze kudhibitisha ubora wake.
Nyie mlimchukua Mpanzu pale pale alikotoka yeye, na wenyewe wamemchukua Jonathan Ikangalombo. Waliona kuna vitu kwa Mpanzu na wakaamua akachukue pale pale kwa Ikangalombo.
Kwa Mpanzu amesha improve na ashaonekana kwamba ana kitu. Tayari kaja akaanza kufunga magoli, anaonekana kwamba ana kasi. Simba imebadilika kwa kupitia yeye, kwa kutumia winga ile anayotumia. Kwa hiyo kwa Mpanzu lazima tutasema kwamba kuna kitu kaja nacho kipya. Mpanzu mara tumempa dakika 90, tumempa dakika 45, game nzima kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tumeimprove kwamba Mpanzu anajua.
Kilichowaponza leo Pamba ni kuchukua ile bonus kwanza kabla ya mechi kutamatika.
Hapana. Mechi ya leo ilikuwa ni nzuri. Mechi ya leo ilikuwa ni nzuri. Quality imekuja kuamua. Sio kusema kwamba Yanga nawasifia, hapana. Quality ndio kweli wenyewe. Quality Yanga alionayo imeamua mechi ya leo.
Quality ya Yanga kubwa mchungaji.
Ya, hata nani leo amecheza vizuri. Referee kacheza vizuri sana mechi ya leo. Mechi ikiwa na makando makando tutasema. Mechi ikiwa imechezwa vizuri tutacheza imechezeshwa vizuri. Kwa hiyo tuwe na tabia hizo. Kitu kama ni kizuri lazima tuseme kwamba ni kizuri. Referee wa leo amechezesha bila shida yoyote. Alikuwa yuko safi, alikuwa yuko fair. Mechi imeamuliwa na wachezaji ambao wana quality. Ulinganisha wachezaji walioko Yanga na Pamba ni vitu vile tofauti. Lazima utapata quality kwa upande wa Yanga. Ndio kilichoamua siku ya leo.
Pengine leo lile washabiki wa Simba Sport Club walikuwa wamesema Yanga akipata ushindi ni ushindi wa jibusti. Leo ushindi wa jibusti haupo, leo ni quality. Mchungaji, unakili hilo?
Ndio ile tunayosemaga siku zote. Mtu akifanya vizuri useme amefanya vizuri. Sio kwa sababu uko Yanga au uko Simba, mtu akifanya vibaya umwambie tu huyo hafai. Sasa sio mpira sasa huo. Huo sasa inawezekana ni chuki. Mtu anayefanya vizuri mwambie, anayefanya vibaya lazima useme. Leo kilichotokea kwamba Yanga imeamua wao wachezaji wao wenye quality ndio walioamua mechi ya leo kulinganisha na Pamba. Uwezo wa Pamba ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na walioko Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ilikuwa lazima yao Yanga apate matokeo. Yeah.
Pengine Young Africans ni muda umepita hatujasikia kuaidiwa timu ikienda kucheza nayo, ila kwa Pamba ameaidiwa na amekufa.
Ndio hiyo inayosemea. Yaani kwa ujumla kwamba hivi timu ambayo inakamiwa sana, timu ambayo inakuwa upinzani mkubwa, timu ambayo imezungukwa ni Simba Sports Club. Simba anakamiwa mechi zote. Na hii sasa inakuja kuleta majibu kwenye mechi za kimataifa. Ndio maana Simba anafanya vizuri.
Kimataifa.
Yaani sasa na mtoto ambaye hadekezwi. Mtoto ambaye hadekezwi ukimpa mechi kubwa za mtoto ambaye hadekezwi hata akienda ugenini anakuwa na heshima. Umeelewa? Lakini mtoto anayedekezwa hata akienda ugenini anafeli mambo mengi.
Heshima inakuwa
Inakuwa hana. Ndio kitu ambacho unakiona Yanga kazoea maisha haya. Sisi maisha yetu ni ya kupambana mwanzo mwisho. Ndio maana hata mechi za kimataifa zikija ni lazima tufanye vizuri. Na utaendelea kufanya vizuri kutokana na quality na heshima na kujituma kwa Simba. Simba matokeo anayopata asilimia kubwa anapata matokeo kwa ajili ya kupambana. Umeelewa? Lakini Yanga matokeo mengi, mengi ambayo anayapata Yanga Afrika si mengi, si ya kupambana.
Si?
Yanakuwa ya mipango mipango.
Mchungaji, si, ila tunaona hata performance yao kwenye pitch watafuta kabisa goli inaonekana.
Unanielewa? Kuna mechi ambazo Yanga mwangalie vizuri akicheza KMC. Mwangalie vizuri akicheza KMC.
Yanga anakuwa sio yule.
Anabadilika.
Kuna vitu ambavyo vinaongezeka ndani ya Yanga Afrika, aidha wachezaji wenyewe au mipango wenyewe wanayojua, timu inakuja, pinzani inakuja inashindiliwa vya kutosha. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini Yanga hiyo hiyo ikienda away, ikienda kushinda, tunaona matokeo yake jinsi yanavyokuwa.
Kwa magumu.
Yanakuwa magumu sana. Sasa ndio kwamba mechi ya leo quality imefanyaje? Imeamua siku ya leo. Sio kwamba Yanga leo wamecheza vizuri na wamepata matokeo mazuri siku ya leo. Na referee alikuwa fair zaidi siku ya leo, tofauti na mechi zingine.
Tunastahili kuwapongeza. Bwana harusi Hamisa kama akaleta neema hivi.
Kwa quality ya Azizi, umeona bwana? Nyinyi mjajua tu. Kuna watu ambao wana quality kubwa ambao kwenye ligi yetu hapo. Wakiamua kucheza wanaonyesha performance nzuri, wakiamua wao kucheza. Si umeelewa? Mtu kama Chama, umeona bwana? Mtu kama Pacome akiamua lakini kucheza mpira, eh. Mtu kama ule muona leo Aziz Ki, umeona bwana? Mtu kama Ahoua, si umeelewa? Mtu kama Ngoma, mtu kama Kibu. Ni watu wakiamua kwenye ligi yetu wanaonyesha kitu kikubwa. Waamue wenyewe kucheza wakiwa hawana injury, wakiwa uchovu hawana, watakupa kitu kikubwa. Maana ni daraja kubwa. Ni wachezaji ambao wana daraja kubwa. Kwa hiyo kutana na timu ambazo ni za kawaida wanakuadhibu tu. Ndio maana Yanga inaonekana kama imefufuka. Sio kama imefufuka, wachezaji ni wale wale.
Ila wameamua.
Waamue sasa tucheze mpira. Kwa sababu daraja lao ni kubwa. Hata daraja ambalo liko upande wa Simba ni daraja kubwa. Umeelewa? Wakiamua kucheza mpira wanakupa kitu kubwa. Mbona kama Kibu Denis? Kuna mechi anaweza kuambia mimi na hii mechi nakuofa hii. Siku mnasema hatuja kuona mchezaji kama Kibu Denis. Kuna mechi anacheza Kibu Denis kila kitu anaharibu. Anakuwa na muendelezo. Ndio wachezaji wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo siku wameamka vizuri wanakuofa kitu kizuri. Hata hiyo mechi ya tarehe 8. Atakayeamka vizuri siku hiyo anaondoka na matokeo. Atakayeamka, lakini nafasi kubwa tunampa Simba.
Vizuri. Mchungaji, kwa performance ya Yanga nafasi kubwa mpe Simba.
Lazima umpe Simba.
Kwa nini mchungaji?
Vijana walio wengi ni wadogo. Na vijana walio wengi wana hamu ya makombe. Na vijana walio wengi mpira wanautaka. Yanga wachezaji wengine ndio wao ndio nikarudi nyuma mpaka waamue. Yanga wachezaji mpaka waamue hii mechi nataka kucheza, mpaka wabembelezwe. Sikina Mka Azizi wanabembeleza bwana, cheza bwana wewe. Cheza bwana leo bwana, jitume. Cheza bwana, ndio anaamua kucheza. Wakina Pacome ni watu ambao hawana jipya tena. Washacheza mpira kwa muda mrefu. Hawana cha kusema kwamba kuna jambo jipya kwa kina Chama. Jipya hata waliona tena. Tofauti na hao ambao wanatafuta majina wakiwa Simba. Vijana wadogo wakina Ahoua, sio bwana, wakina Mpanzu, sio bwana, hao wakina nani, wakina Kagoma, ni watu ambao wanaamua wao kwamba mechi zote ziwe kama fainali. Nimekuwekea tofauti hapo uweze kuelewa.
Ila leo mchungaji, umeona rotation ya mwalimu wa Young Africans wameonyesha jinsi gani ambavyo wenyewe walikuwa na kikosi kipana sana. Rotation imekuwa kubwa sana tofauti na upande wa pili. Kama sasa hivi Simba Sport Club kwenye kikosi squad yenu ambayo inaanza kwa asilimia moja au nyingine kama tumeshaizoea hivi.
Hakuna timu ambayo ina reserve wachezaji wengi kama Simba, ambao ni quality kubwa. Ni Simba peke yake. Ina vikosi vitatu, au tukutajie. Simba iko full, kwanza makipa. Simba na makipa watatu, wanne ambao ni quality ya Tanzania. Si umeelewa? Na ni international. Wachezaji wa kutoka Guinea, mchezaji wa Tanzania na kipa msaidizi wa national team wa Tanzania. Mabeki wa kulia na kushoto wote wa Tanzania. Mabeki waliobaki mwingine wa Burkina Faso. Si umeona? Mwingine wa Tanzania tena beki mwingine. Katikati Simba imeenea ina vikosi karibu vitatu. Simba hoja neno katika timu ambayo ina kikosi kipana mwaka huu ni Simba Sports Club.
Simba Sport Club.
Yeah. Ndio maana unasikia sijui nani hayupo, kipa hayupo Kamara, unaambiwa atacheza kipa msaidizi wa national team wa Tanzania, Ali Salim. Umeona maana? Beki namba 2 akiwa hayupo, utaambiwa sio kina Krigiri watacheza. Namba 3 kaina kuna beki kutoka Burkina Faso atacheza. Ni timu ambayo imesheheni Simba Sports Club. Yanga hawana unani wanaosema wewe.
Young Africans.
Wengi walioko bench ni majeruhi ambao ni ya kujirudia. Sio nakueleza?
Majeruhi.
Yeah.
Clatous Chota Chama anapewa dakika 8 tu Young Africans.
Umeona sasa? Chama kwa uwezo wako alionao kule hatoshi. Chama kule alipo hatoshi Yanga Afrika.
Kiaje hatoshi?
Hatoshi kwa sababu ya kitu hiki. Kwanza Yanga ni wabaguzi. Oh, Yanga wajui wewe.
Wana ubaguzi?
Yanga ni wabaguzi kuliko na kuna Yanga kuna wachezaji wanawapenda. Yanga wachezaji wanaopendwa ni hawa. Dube na mwenzake nani?
Sijui mshaje.
Dube ndo anapendwa kuliko wachezaji wote na Azizi. Kipenzi cha Yanga. Utasikia Azizi anaenda kuoa, wanafurahi kweli watu wa Yanga. Kwa hiyo Yanga Afrika kwa jumla wachezaji wao na wao wapenda. Hivi Pacome pamoja na uwezo mkubwa jua Pacome sio wa kwao.
Sio wa kwao?
Sio mtu wao.
Hawampendi.
Yanga washabiki wana wachezaji wao.
Shangwe zinakuwa nyingi.
Yaani mchezaji wakimwona Dube wanafurahi na Azizi wanafurahi Yanga. Na Dube wakifunga wanafurahi kweli kweli. Anza kafunga mtu mwingine anasema sio Dube huyo. Anambia sio Dube basi anarudi hivi. Unajua kwa sababu gani? Mchezaji hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa kama Mzize Yanga Afrika, lakini hawamtaki, yani hawampendi.
Anaweza.
Usikie nani kakosa atakuwa Mzize huyo. Ah, huyo atakuwa Mzize huyo. Ila kuna watu wao lulu hao wawili hao. Yanga Afrika huambii kitu. Mzize bwana harusi na huyo hapo. Leo unaona waliposhangilia mpaka meno mpaka huko.
Wamefurahi sana leo.
Akafunga shemeji kafunga, wanafurahi kweli kweli.
Pengine mchungaji, upande wa pili hususan mashabiki wa Young Africans wanasema kwa sasa hivi kama Gharib GSM inabidi awape nyie tuzo, maanake mmekuwa mnamtangazia sana biashara yake. Wanasema hivyo kwa namna moja au nyingine kuwa amekuwa akauki kwenye vinywa vyenu. Gharib GSM mmekuwa mnamsema sana washabiki wa Simba Sport Club.
Nikwambie kitu. Watu wengi sana hawajui kwamba kuendesha timu ni gharama. Kuendesha timu si kazi nyepesi. Zamani watu walikuwa wanawekwa bondi. Sio bwana?
Zamani.
Timu inaondoka naambia wewe manager na wewe baki. Mpaka hela itakapofanyaje? Itakapotumwa tena ili timu kudaiwa mahotelini. Sio umeelewa mpaka hapo? Timu za vilabu hizi mabasi yamezuiliwa sana. Basi aliondoke mpaka mlipe hela zone. Kwa hiyo wanapokuja watu ambao wanadhamini vilabu ni watu wa kuwaheshimu.
GSM ni mtu wa kuheshimiwa.
Sikiliza kwanza, usikimbie. Watu wanapokuja kuheshimu kuna nini kudhamini vilabu hivi. Sisi tumetoka mbali, umri wetu sisi tumewakuta hayo. Watu wamekula chapati. Sio bwana?
Yeah.
Chapati na chai, mchezaji anakula chapati na chai.
Hapo anaenda uwanjani.
Tuliko toka ni kugumu mno. Kwa hiyo akipatikana fursa inakuja. Mtu anataka kuwekeza hela kwenye klabu, mwacheni tu aweke hela.
Wamwache tu.
Aweke hela anavyotaka. Kwani shida ni nini? Si fedha? Sasa shida kubwa inayokuja ndani yake kunakuwa na kafeva.
Anakapata.
Ah, bado hujanielewa. Unapodhamini hapo kama mmoja wapo wa timu mojawapo ya hizo timu, lazima kutakuwa na kafeva kwa mbali kapo.
Sefa. Ndio maana
Lakini kudhamini timu ni kitu kizuri sana. Na kama GSM anataka kuongeza, aendelee kuja kudhamini timu.
kwenye
Kwa watu ambao hawajui gharama za kuendesha timu atalalamika. Kuna vijana wamezaliwa 2000 hapo wanabana pua. Kutoa hela, ajitoe. Wewe unajua kuendesha timu ni kazi nyepesi. Mchezaji mmoja tu ukamwambia bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni mlishe, uwezi. Wewe mtu anachukua maji ya masafi anajimwagia hivi juu. Hapo anatupa hata malizi. Mtu anakunywa maji kidogo anatupa. Vyakula wenyewe anakula hawamalizi. Alafu uambiwe eti mchezaji kumlipa kazi nyepesi. Ligi yetu inaonekana ni bora kwa sababu ya wadhamini. Ligi yetu imeshaanza kuwa na ushindani kwa sababu ya wadhamini. Ligi yetu ni ya nne kwa sababu ya nini? Ya wadhamini unaowaona. Tunavyotaka sisi timu zote ziwe na wadhamini ili ushindani uwe.
Kubwa zaidi.
Sasa ili la GSM linakuwa na utofauti kidogo. Kwamba anayedhamini naye ana timu humo humo. Ndio question inakuja hapo.
Ndio ukakasi unaanzia hapo.
Ndio unapoanzia hapo. Lakini hakuna mtu ambaye anakataa nini?
Ozam.
Wadhamini. Huyu jamaa angekuwa neutral, hana timu. Wala haina shida. Inawezekana timu inafungwa labda kwa sababu tu ya timu inayocheza nayo ina quality. Ikaifunga. Kama leo alivyofungwa nani? Pamba.
Pam.
Watu kunyuma wanasema si wale wale bwana GSM. Kumbe hata hayo masuala wala hayahusiani. Si unanielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kinachotakiwa wafanye utaratibu. Umeona bwana? Ikiwezekana hata wabadilishe hilo jina labda au mmiliki au mtu mwingine ili kutoa ile sinto.
Wa faha.
Watu wanahesabu mpaka mechi sasa hivi anamiliki timu 8, anadhamini timu 8. Kwa hiyo ukipiga 8 mara 3. Sasa ndio hayo mahesabu tunaopigia kwamba hivi kinachotakiwa wadhamini waendelee kuwepo. Ila tu huyo mdhamini yuko katika design gani? Huyu mdhamini anakuwa question kwa sababu tayari ana timu ndani ya huyo mdhamini, ndio watu wanakuwa na wasiwasi nacho.
Question mark.
Na wenyewe wanakuambia wasiwasi ni nini? Ni akili. Ndio watu wanakuwa na wasiwasi nacho. Kwa hiyo kinachotakiwa TFF cha kufanya, umeona bwana, mdhamini, wadhamini waje wengi. Lakini akiwa mmoja wapo naye ana timu hii ndio inaleta ukakasi hapo, ndio panaleta shida. Ndio maana malalamiko yanakuwa mengi.
Make.
Lakini tungempata tofauti na hizi timu, watu wana shida. Ndio wana shida.
Wangetulia.
Na nikueleze, na kama inawezekana Mo adhamini hata Yanga.
Mo
Aidhamini hata Yanga.
nyie si GSM mmemfukuza?
Nasema hivi, kwani Mo akidhamini Yanga kuna ubaya gani? Au GSM akidhamini Simba kuna ubaya gani?
Si alipeleka ombi mara baada ya Mbeti anakimbia yule.
Ndio nakueleza mimi, nakwambia ukweli. Kwa watu ambao wanajua mpira, tuache ushamba wa zamani. Mtu kama analeta hela, alete hela. Si umeelewa? Kilabu inabidi iendeshwe kwa weledi mkubwa, kilabu hiyo na mapato makubwa, mdhamini akataliwe. Lakini je, mdhamini anayekuja yukoje? Haiwezekani mdhamini anaidhamini yuko Yanga, anaiongoza Yanga alafu aje aidhamini Simba. Mwana Simba hawezi kukubali.